Wengi wetu walitangulia. Kuna ile verse kwenye ngoma la Simama huko na Nendeze Tiga wanasema wengi wetu walitangulia kufika.
Na yes.
Wale nini nini walichengelea, nitaikumbuka sema.
Takukumbusha.
Utanikumbusha. Ila wengi ile moja vitu ambavyo napenda kutoka kwako ni mistari yako.
Sawa.
Unajua ni mistari fulani inafunza.
Asante sana, asante sana.
Kwa sababu kwa mfano ukisema wengi wetu walitangulia kufika, alafu sisi kilichotukwamisha ni kwamba tumechelewa, tumetangulia kusita. Sio, umenielewa?
Yes.
Ni kitu ambacho is true kwamba binadamu ama watu ndio wanatukwamisha, unajua michongo yetu.
Kabisa, na mara nyingine sisi wenyewe tunajikwamisha kwa maana tuna sita, hatujiamini vya kutosha, hatuamini katika yale ambayo tunayaamini, hatuamini katika yale ambayo tunataka kuyafanya.
For sure.
Yeah.
Karibu sana Ujanjani, umejisikiaje?
E bwana, na feel poa sana, najisikia vizuri sana. Asante sana kwa makaribisho haya. E bwana, vibe ya kutosha. Salute sana, salute sana. Salute.
Hakuna noma bana. Kabla sijasema why ulikuwa kimya kidogo.
Yeah.
There's a time kulikuwa na Sisi the Trio au vipi?
Sisi the Trio, yes.
Sisi the Trio ulikuwa wewe ni Kimbishi, the One the Incredible.
Na One the Incredible. Yeah.
Wakati sisi sio kundi huko wakazi Pima Wenge na ZA.
Yes.
Of course ni wana ambao mlikuwa pamoja tamaduni, Vilingeni, of course Ukonga, najua Niki anatokea kule na nini na wasanii kibao.
Yeah, definitely. Yeah. Yeah.
Ili ikapotea wapi sasa tukajua Sisi the Trio imekuja na ndo moto huo.
Da, kwa kweli kwanza marehemu Godzilla, Mungu ampumzishe kwa amani, kwa maana ni moja kati ya watu ambao walikuwa nafikiri ama walikuwa wanatamani kwamba Sisi the Trio ingefanya vizuri sana, lakini sasa the trio, the trinity, ule utatu wa mimi Nikki Mbishi na One the Incredible ni historical, haujawahi kupotea, yani uko tu kiroho na kimwili.
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
So popote tunapokutana baadaye unaona bado tumekaa tena kwenye kikosi kazi, bado unaona Sisi the Trio was in it. Yeah, ilikuwepo hapo na itaendelea kuwepo. Ule utatu haujawahi kugawanyika wala kuvunjika.
Tunategemea pia magoma kutoka kwa utatu, sio?
Yani tumefanya nyimbo nyingi sana. Yani ni vile tu sometimes unajua una check, unaangalia soko linataka nini, okay. Unapeleka bidhaa sokoni ile ambayo inatakiwa sokoni kwa wakati huo. Ya mara nyingine unakuta walaji hawajawa tayari kwa bidhaa ambayo uko nayo.
Okay.
Kwa lazima utafute bidhaa ambayo itawafaa walaji kwa wakati huo.
Sounds great.
Yeah.
Sisi the Trio ni familia, sio?
Yeah.
Yeah, wanakutana all the time na hapo Sisi the Trio wote wale wako kwenye kundi la kikosi kazi, si ndio?
Yes.
Hiyo ina sound tu poa. Sawa. Tell me impact ya Experience album.
Ilikuwa poa na impact ilikuwa ni positive sana kwa sababu ilinikutanisha sana na watu.
Okay.
Unajua sisi wasanii tunakuwa tuna maisha fulani mara nyingine. Kuna wale wasanii ambao wanaamini usanii ni kujifungia ndani usionekane na nini, unakaa ndani chumbani unaagiza zege au sio zege na kinywaji fulani cha nguvu. Unaona, lakini usanii sio hivyo. Usanii wewe ni mali ya umma, mali ya watu. Watu wanatamani kukuona, wakuulize mawili matatu, wakuguse, wapige picha na wewe, au sio, washare na wewe mambo mbalimbali, kwa sababu wanaamini katika wewe. Unajua wewe kuwa msanii tu, kuwa kile kioo cha jamii, ndio maana unaitwa hivyo. Kuna watu wanaamini mambo mengi sana, lakini huwezi kuamini. Kuna watu wengine sio wasanii na wako proper smarter kuliko wewe, lakini wewe kwa kuwa msanii watu wanaona kwako vitu vikubwa, mambo mengi.
Oh, yeah.
Wanaamini una suluhisho ama una solutions za mambo ambayo hawawezi kupata solution kwa watu wengine. You see, sasa mimi siamini katika hayo.
Okay.
Mimi siamini katika hayo.
Okay.
Yeah.
Wewe unaamini kwenye?
Naamini tu katika uchanya sana. Kuwa chanya, kuwa na watu, kwa sababu mziki unafanya kwa ajili ya watu. Na watu ndio hawa, inabidi uwe nao. Si unaona bwana wanangu we? Tumekaa hapa chap chap tu. Tumesha bonda au sio? Si sana tu. Ndio hivyo. Wewe unatakaje? Unaona vizuri vipi? Kama hapa nikija nikikupa tano nini, tukisalimiana poa, ama tukikaa tu kule tunakutana DM nini Instagram, bora nini?
Bora tukutane kama hivi.
Imeisha.
Simeelewa? Makofi tele kwake Studio Siga Siga. Kuna somo mtalipata hapa. Kuna somo afu somo fulani la bure tu, sio eh? Hakuna noma mzee wangu. Ukizungumzia wana hip hop ama marapper stroke MC, MC stroke rappers ambao wameenda shule, wewe ni mmoja wapo na sasa hivi unafanya kazi kabisa na fresh.
Thank you.
Yeah.
Unajigawaje sasa kufanya muziki na kazi?
Inawezekana kabisa, kwa maana ninapangilia vizuri muda wangu.
Okay.
Ninajua majukumu yangu, wajibu wangu, vitu vyote ninavyotakiwa kufanya kama mwajiriwa na kama mtu ambaye nimejiajiri binafsi.
Okay.
Kwa hiyo natenga muda wangu vizuri, mambo yasiingiliane. Na mara nyingine utakuta kitu kimoja kina complement kingine. Kwa hiyo mambo yanaenda bila kukwama.
Okay.
Yes.
Nice. Kusema tu nimepita nga story na nini. Stereo sasa hivi anafanya muziki tu basi kwa sababu ni kipaji alichonacho, lakini afanye muziki kupata maokoto. Ukweli uko wapi?
Hapana, what money is enough money. Hakuna hela inayotosha wazee. Hamna hela inayotosha. Kila mtu anapenda hela, kila mtu anatamani apate hela nyingi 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 mpaka mwishoni huko kabisa. Kwa hiyo watu wanazungumza na kuna ile namna ambavyo wanakuona.
Okay.
Unajua hii dhana ya mtu kuwa vizuri, unajua ni nadharia tu na perception mara nyingine. Kwa maana kwa mtu mwingine kuwa vizuri labda pengine ni kuwa na gari, sawa. Lakini kwa mtu mwingine kuwa na gari sio kitu. Kwetu sisi Wasukuma kule ilikuwa utajiri au mtu yani kuwa sawa sawa kabisa kiuchumi ni kuwa na ng'ombe wengi, au sio? Lakini kwa mtu mwingine anaona ng'ombe wengi ndio kitu gani? Bado you are not there. Kwa hiyo watu wako huru pia kusema. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakiniona ama wanavyoniona wananitafsiri vile ambavyo wanafikiri kuwa ni sawa, kwamba jamaa ameridhika sana na nini, lakini kiukweli ni kwamba ninapenda muziki kuliko ninavyojipenda mwenyewe.
Sounds great bana. Sawa. Hawa watu tena wakasema oh, kipindi hicho of course Diamond ali declare kwamba wewe ni rapper ambaye alikuwa anakukubali sana.
Yes.
Na kutoa lile ngoma wao watasainiwa WCB na nini. Ukweli uko wapi? Ulikataa kweli kusainiwa na WCB ama ilikuwa tu ni project afu endelee na michongo yako?
Sikukataa. Nani ataweza kukataa kitu kama hicho? You see. Lakini kuna kitu kimoja na mimi ni vema sana. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Ni kujitambua wewe ni nani, unataka nini wakati gani, au sio? Mara nyingine tunakutana mambo mengi, fursa nyingi kwenye maisha, lakini unachagua kitu kimoja. WCB ni label ya namna yake. Iko na taratibu zake kabisa. Na wakati niko nao kwa ukaribu kabisa sana, nilikuwa najaribu kuangalia pia mazingira yangu na wao, kuona namna gani yanaweza kuoana, lakini mimi nikajipata kuwa ni mtu ambaye nilikuwa ninafikiria mambo mengine mengi tofauti na muziki sana kwa wakati ule. Kwa hiyo nikaona hakuna haja ya kuingia makubaliano ya kazi alafu baadaye mkaja kuleteana shida. Unajua, kwa sababu kila kitu kiko wazi, wana kanuni zao. Hata ofisi inayofanya kazi wana kanuni zao ambazo ili kufanya nao kazi nilizisoma nikazielewa, nikaona ziko sawa, nikasign. Kwa hiyo kwa wakati ule binafsi sikuwa tayari kwa sababu nilikuwa na mambo yangu mengi mengi sana tofauti na sasa hivi. Yeah.
Kwa sasa hivi ikija fresh.
Fresh kabisa.
Fresh kama cucumber.
Yeah.
Yeah, noma. Pole pia miaka kadhaa iliyopita kuna majanga ulipata na familia yako pale Ukonga na nini.
Thank you, thank you.
Ilikuwa ni nyumba kuungua, sio eh?
Ya nyumba iliungua na watu walipoteza maisha.
Okay. Pole sana.
Yeah, thank you.
Right now you are fresh na maisha yanaendelea kama kawaida.
Niko poa tu, niko poa. No complaints.
Hiyo ina sound great, si ndio? Hakuna noma. Walete brand new joint featuring G Warawara the Conqueror, Finest of AR.
Yes. The finest of AR. Yeah.
Producer ni Tita, chibonge moja la goma.
Yeah, thank you.
Na najua of course wakati tu utoi mangoma ulikuwa na record sana magoma yani.
Sana sana.
Najua you know, why sasa ukaamua hili ndio lianze?
Sana sana. Kwa sababu tulizungumza kitu kimoja. Mara ya kwanza ulitoka kuniambia kuhusu kimya.
Oh yeah.
Yes, nimekuwa kimya kwa kitambo.
Oh yeah.
Na kimya changu hakikuwa na maana nyingine zaidi ya kuwa jikoni kupika.
Okay. Oh yeah.
Sasa watu unajua walikuwa wametawanyika. Unaona, baada ya Mpe Habari pale tukaja albamu ya pili Experience, watu wakawa wamesambaa, wametawanyika, walikuwa scattered. Sasa kazi ya kwanza ya muhimu sana kabla ya kuendelea huko tunakoendelea, maana safari ni ndefu sana, ilibidi kuwaleta kwa pamoja.
Sure. Okay.
Kwanza tuwalete kwanza, waje hapa wasogee, then tuanze kuwahubiria ile injili tunafaa kuwahubiria.
Oh, yeah. Nice. Nice. Oh yeah.
Yes.
Umeongea vizuri sana na umeelewa. Si mmemwelewa eh? Kwa ndo maana walete, yani walete afu tuondoke.
Yeah.
Very nice. Hip hop is ni mfumo wa maisha, rap ni kile unachokifanya.
Kile unachofanya ku rap, yani you rap, yeah. Unaona hapo mimi nilikuwa na rap. Yeah, lakini hip hop ni vile unaishi, ni utamaduni wako, maisha yako yale unaishi.
Unavyoishi, yeah. Umeelewa?
Yeah.
According to yeah.
So keep it real.
OG, inatakiwa uwe tu original, maisha yako yasiwe fake.
Yeah, that's it, that's it.
Hiyo ndio inavyotakiwa. Unaionaje game ya hip hop kwa sasa Bongo?
Ah, iko poa, iko poa, na naona kuna mikondo miwili, kuna mkondo wa juu, mkondo mkuu kama ambavyo
Wanaitwa mainstream na waandaki.
mainstream. Na kule mazee kule chini kule underground ndani ya cover unakuta Anunnaki huko watunza misingi na nini, unakuta watu wanakaza kweli kweli, strictly hip hop.
Maniga hip hop.
Wanaishi ulimwengu wao, wanafanya mitikasi yao poa kabisa, hawalalamiki, wako na soko lao, wako na uzalishaji wa namna yao kabisa na namna ya kuendesha mambo yao.
Sure.
Lakini pia kuna hii mainstream ambayo ni game ya siku zote ya huku juu inayoonekana, you see. So hawa watu waandaki waoni, kuna ma MC wakali sana wa hip hop, wana rap sana, wako huko chini underground ndani ya cover, na huko maisha yao yanaendelea.
For sure.
Yaani kama mbingu na ardhi, yaani mbinguni kuna maisha yake tunaamini, na hapa duniani kuna watu wanaisha fresh tu.
Fresh tu.
Yes.
Hawalalamiki. Nachopenda ndio hiyo wanangu, mimi wanangu waandaki hao, unajua.
Yeah. No complaints.
Yani hawana noma kupiga nao story, akwambia yule anabebwa. Ah, wenyewe wana maisha yao, wanatoa mixtape zao, mixplate zao, wanatoa EP zao.
Yeah, na wateja wapo, wateja hao wananunua fresh, fresh kabisa.
Wapo na maisha yanaendelea na album. Nakubali sana hao watu Yeah, for sure.
Fresh. Kikubwa ni hicho, watu walipe bills. Watu walipe bills, walipe kodi na nini, maisha yaendelee. Yeah.
Life iko poa. Kipindi kile Khaligraph Jones anatuzingua Bongo, wewe reaction yako ilikuwaje?
Mimi unajua siku zote niko tu neutral. Yani I understand, eh? Kuna kujitafuta pia. Kwa hiyo naye alikuwa anatafuta njia yake na alifanikiwa. Alifanikiwa kwa sababu watu waliingia box.
Oh, yeah.
Khaligraph anajua kabisa Tanzania kuna wachanaji wakali na Tanzania tunapenda sana muziki na tunasupport vizuri sana muziki wetu. Kwa hiyo alikuwa anatafuta njia ama namna ya kuingia kwetu.
Yeah.
Kumbuka Khaligraph ameficha na wasanii wengi wa Tanzania. Hata mimi ikiwemo, unakumbuka Mpe Habari Remix alikuwepo pale, verse yake aliweka verse ya mwisho. Pale alikuwa anaona anatafuta namna ya kuingia Tanzania vizuri. Kwa hiyo alifanya hizo kazi hivyo, lakini baadaye akaona no, lazima niwachokoze wa Bongo, na kwa sababu anajua kuna wachanaji wakali wengi wangemjibu. Kwa hiyo kumjibu Khaligraph kulimsogeza sana, kulimsogeza mno. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanaweza kusoma alama za nyakati walikaa tu kimya, lakini kuna watu
React.
kidogo wali react, wengine wali overreact, lakini kumbe walikuwa ndo wanampeleka, yani wanamsukuma Khaligraph aende.
Wanampush. Unampiga chura teke, of course.
Unamwongezea mwendo.
Of course, yeah.
Yes.
I get.
That's good, that's good. Ni strategy poa sana ya soko.
Yeah.
Unajua muziki ni zaidi ya hivi, unafanya muziki mkali, audio kali, video kali, lakini inaendaje sokoni? Ni ushindani ni mkubwa, wasanii ni wengi, lazima utafute namna ya kupenya kwenye soko.
Hakuna noma bana. Na nimekuuliza kwa sababu uliwahi kufanya naye ngoma hiyo Mpe Habari Remix.
Yes, and I respect him, I salute him. Kweli work ethic yake ni ya juu mno, yuko sawa sana.
Nachokipenda kwenye hip hop, I love hip hop kwa sababu nimezaliwa kwenye mazingira ya hip hop, nimekuwa kwenye mazingira lifestyle.
Yeah, I know, yeah.
Yani maisha yangu yote, of course, kama ulivyosema, maisha ndo lifestyle yote ni hip hop na rap ndo hiyo the way ambavyo.
Yeah. Yeah.
Sawa. Stereo Singa Singa ni moja mara panoma. Hiyo hamna mtu anaweza kupinga.
Yeah.
Sikiza ngoma zake za kitambo, sikiza uwezo wake, sikiza kila kitu, right? Mimi natamani pia kujua either ushawahi kuongea somewhere ama no, hujawahi pia. Hao wote wanatamani kusikia rapa zako watano ambao unawakubali kutoka Bongo pia.
Kutoka Bongo.
Yaani new generation,
Okay. Ah, kizazi kipya.
hichi kizazi kipya.
Ah, kizazi kipya kwanza, Lunya is doing great.
Okay.
Anafanya poa sana na wote mnaona hata na hatua anazopiga. Yeah, mwanangu kabisa Malume Moni Central Zone.
Okay.
Yeah, anasukuma pia, yuko vizuri sana. Country Boy. Yeah, and we get our, yeah, sasa niwaweke tu pamoja.
Yeah, okay.
Mex Cortez na Fresh Like Yes, wako sawa.
Ah, Tema Yai Nation. Okay.
Conboi.
Kanabino.
Yes.
Wako. Hiyo nzuri.
Yani kwa kweli kwa kizazi hiki hawa wadogo zetu wanafanya.
Sawa.
Yeah.
Kwenye hip hop kuna beef, si ndio eh? Like kuna beef afu na diss. Si hivyo vitu viwili watu mnaweza kutofautisha diss na beef. Beef ni inakuwa ni personal, yani umenichukulia manzi yangu mimi yani tunazingua kinoma noma, tutakuwa na beef tunatafuta. Alafu kuna diss.
Alafu kuna diss ambayo tu naona umekosea kwa unachokifanya, umerap rap unajisifu afu una uwezo huo. Mimi tu nakuja na goma langu na kudisi, ukiweza jibisha, sio? Kulikuwa na hiyo watu sintofahamu wakahisi kuna beef kati ya Kikosi Kazi na Weusi, ambao Kikosi Kazi tunaye mwanaitwa Stereo afu Weusi Jiwarawara. This time around wamekuja kuonyesha kwamba yo hamna kinachoendelea, nothing personal. It was just a diss two tracks, ndio wale na interlude yake watu wamepiga ile goma lile twaje lile diss lile bro lipiga lile.
Yaani unajua siku hizi sipendi ugomvi. Hata nimesahau.
Basi sawa, haina noma, tuko vizuri. Niambie uliwaza nini kumshirikisha Jinako wakati watu walijua Kikosi Kazi Weusi hapo hakuna amani kati ya nyie?
Katika maisha yangu yote, tangu niko mdogo na kuwa, kiukweli hamna kitu nisichopenda kama magomvi, kama kutokuelewana. Na katika maisha yangu ya kimuziki, ya sanaa, kwa kweli sijawahi kuwa na shida na mtu yeyote. Kama kuna msanii yeyote, producer yeyote, DJ ama presenter yeyote ambaye ana uhakika sana kwamba ana tatizo na Stereo, wewe unaweza kusema tu atoke, ama kusema kuna mtu yeyote wa namna hiyo atoke, hautopata mtu. Na kama kuna mtu anafikiri ana tatizo na Stereo, labda sijui, pengine labda alielewa tu vibaya mahali fulani, au labda kuna watu walimjaza, maana kuna watu tunajua wanajaza, kuna watu wamekaa pembeni wanapenda kuona watu wanagombana. Haya mambo yapo kwenye mafamilia, mitaani, kama tunao hata kwenye muziki, yes.
Wanagombana, of course. Of course.
Kuna mtu anaona raha tu mtu akimtukana mwingine, yule akimsema yule, akimdhalilisha yule. Sasa mimi sio mtu wa namna hiyo.
For sure.
Yeah.
For the culture, sio? Mimi nashukuru sana umefika. Hivi kwa haraka haraka chupa letu bei gani hilo? Hawatakusema.
Kimsingi hiyo ni biashara na ni kampuni mbili zimekutana hapo, ya upande wangu na Bwana Mufasa.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo nyeti la kiofisi. Kwa hiyo sioni kama ni sawa sawa sana kusema ni kiasi gani na nini na nini. Lakini ukitazama tu hiyo video nafikiri inasema.
Hela za kutosha. Hongera, chupa kali, watakamba goma kali.
Asante sana.
Sisi tutaendelea kulisupport, linaingia kwenye makopo 20.
Asante sana. Shukran sana.
Offering namba 20 wiki hii, Jumamosi kesho litakuwa na sana.
Shukran sana, shukran sana.
Shout kwa John Kasanula au vipi bana?
Ya bwana meneja.
Appreciate. Ndo meneja wetu. Kama mmepitia kwenye of course radio station nyingi mnaona zile comment John Kasanula, au mkisikia tu natajwa sijui nini mwende John Kasanula au John Kasanula hapa naomba ngoma gani, ndo huyu mwanetu.
Ya.
Yaani ana action yake zinaongea zaidi ya yeye yani mwenyewe.
Ya kichwa kikubwa sana John Kasanula ni genius, ana akili, ndio maana anafanya naye kazi.
Nakubali. Namkubali pia. Afu yuko real tu muone.
Yes. Yes.
Sijawahi kutana naye mimi ndo mara ya kwanza, imagine.
Ya, yani maneno machache, kazi kubwa.
Kazi nice man.
Yeah.
Endelea mwanangu, msupport Stereo, tuko pamoja. Shout out pia kwa nani? Anybody anayemsupport Stereo, anayesupport hip hop, anayesupport muziki mzuri.
Salute, salute, salute.
Cha kumalizia, ambie vijana chochote.
Wacha kumalizia Gen Z.
Gen Z mpo?
Gen Z wako kila mahali.
Au Generation Alpha au Gen Z?
Tunaendaenda sawa. TikTok kule na mimi nimo. Kule TikTok unaweka tu Stereo Singa Singa pale tunakutana. Na pia YouTube pale Stereo Singa Singa pia utapata kuona chupa letu hilo liko lishapanda sasa hivi, au sio? Kwa hiyo tafadhali kindly subscribe tuendelee kupata mawe mengine. Sasa ni mawe back to back. Instagram Stereo Singa Singa pia tukutane huko kama kuna mambo yote, kupeana mawazo na nini na nini, tusonge mbele vijana. Maisha ndo haya haya, maisha yako real. Wewe kama kijana lazima ujue una wajibu kwa familia yako, una wajibu kwako mwenyewe na kwa taifa lako na nchi yako. So no excuses. Tufanye kazi, anayechora achore, mtu anayedobi afanye kazi yake vizuri, kila mtu apush kwa engo yake. Cha msingi ni kwamba mwisho wa siku tupate vipato vyetu kwa njia ambazo ni halali, au sio?
For sure.
Tulipe bills, maisha yaendelee.
For sure.
Mwisho wa siku tunakaa pamoja, tuna enjoy, tunafurahi. That's life. Mwisho wa siku tunakufa. That's the reality. Yeah.
Hakuna noma. Make some noise kwa Stereo Singa Singa Chunda Badi Kung Fu.
Salute. Salute, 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 salute.
Akubali, hakuna noma.
Thank you. Thank you.
Aya. Okay. Nakubali.
Big up.
Hey.
Leta njiti, tia vijiti, shusha ngisi, mwaga pisi, mboga mbichi, zoga fisi, weka kiki.
Walete.
Okay. Na Sodo. Anayekuja sasa hivi tuko kwenye mode ya hip hop kama kawa, si ndio ladies and gentlemen? Anatokea Makambako. Ana uwezo mkubwa sana wa kurap huyu jamaa. Na Makambako kaibeba tu hapa mabegani, si ndio eh? Nataka kusikia shangwe nyingi sana nikitaja jina lake, sio? Eh? Mzee wa Date South kabisa. Make some noise kwa T Gwa.
Yeah.
Yeah.
T Gwan the sauce kabisa.
Awote.
We bounce.
1, 2, 3, let's go. Makambako stand up. Is everybody good, huh? Mambo vipi?
Poa.
Give me face na my haters, wale waloshindwa kunipongeza, sijawapa kisogo shanisema na siangali tena, leta njipimie najiongeza, usende bila machozi utaipenda.
Ruksa kuja kama unapenda hip hop. Na sianzishe hiyo. Tunaimba, tunaenda wote.
Ha, ha.
Ngoja tuianze.